Yesu. Sisi Waislamu hatuamini kuwa Mungu anaweza kutailiwa. Mwenye sifa ya kuwa na govi ni binadamu. Mungu hana govi, hatailiwi. Kama sio binadamu, kama ni Mungu, njoo waonyeshe watu hapa aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Swali limesikika. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu ameuliza swali, aya gani Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu? Ndio swali la mwalimu.
Naam, naam. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ina majibu. Aliyebeba majibu hayo ni mwalimu wetu Ndacha. Karibu.
Unajua Sule anaweza fikiria ameuliza swali, lakini hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Kwanza unataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo? Anataka andiko Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndio.
Sasa mimi nakupa leo, lakini ili nikupe na kufundisha kidogo alafu nakupea. Kwanza kidogo, msomaji, hebu nisaidie 57:3 Qur'an. Alafu sasa nimpe aya Yesu anasema mimi ni Mungu.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Simama. Kwa hivyo Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho, si ndio?
Ndio.
Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, atakuwa amesema nini?
Ni Mungu.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema 22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Si Yesu amesema hivyo?
Ndio.
Si nimemjibu?
Kabisa.
Labda sasa akuja akatae. Mimi nishakupa jibu. Si unaona sasa karibu wanapigana. Maana kwanza huyu kwanza ndio tulikuwa tunataka Sule akae hapa kwa hii kiti yake akiwa peke yake. Mkamzuia huko. Jibu nishakupa hiyo. Sasa ninarudi tena katika hoja. Sule amekuja akatoa aya ati Mungu habadiliki. Mimi sikusema tangu nianze kuhubiri hapa ama nianze kutoa mada, sijasema Mungu anabadilika. Sijasema hivyo. Sasa hiyo kusema ati Mungu habadiliki, nani alikuwa amehoji hiyo? Hiyo imekuja kuleta vitu sijahoji. Mimi nimesema Yesu alifanyika mwili, si alibadilika. Sina kwambia wewe nitakufundisha Kiswahili nikufundishe dini tena. Kuna mahali mimi nimesema ati Mungu anabadilika? Kuna mahali nimetoa tu aya nikasema Yesu ni neno. Msomaji, 1:1 Yohana.
Mwalimu,
Hiyo kubadilika ni yenu hapo na Bogo.
hapo mwanzo
Hiyo ni yenu ya kubadilika, mko hapo na Bogo. Na hizo ni hoja za Bogo, mimi najua. Sisi za Sule. Sule ni mwalimu ambaye ako na amehitimu. Hizo ni hoja, achia Bogo. Soma hiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Twende.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Maliza.
Naye neno alikuwa Mungu.
Si tunaongelea neno ambaye ni Mungu.
Ndio.
Aya, soma 14.
Naye neno alifanyika mwili.
Wewe soma vizuri, alibadilika.
Naye neno alifanyika mwili.
Hii kubadilika wametoa wapi?
Hatujui.
Ona hawa. Sasa Sule, ili nijue wewe ni mwalimu na umehitimu na wewe unataka mdahalo wa elimu, njoo hapa uniambie huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Hiyo bila kusema hiyo nimekushida kwa hoja. Soma kwa Kiarabu, rudia, maana Kiarabu pengine ataelewa.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wal kalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wa kana alkalimatu Allah.
Ati?
Wa kana alkalimatu Allah.
Mwalimu Ndacha, nitakuongeza dakika moja, samahani. Mwalimu, Msomaji wako ameambiwa asome Biblia ya Kiarabu au umemwambia tafsiri Biblia ya Kiarabu?
Anatafsiri, sana anasoma na anatafsiri.
Umemruhusu kusoma au kutafsiri?
Asome na anatafsiri, nimemruhusu. Nimemruhusu. Sasa kidogo
Mzungumzaji, sikiliza Mwalimu Ndacha. Sikiliza Mwalimu Ndacha. Utakapohitaji msomaji awe anatafsiri, unaruhusu vitu visivyo stahiki, kwa sababu yule mhadhiri wangu atakaposimama naye amruhusu msomaji wake kutafsiri.
Ni sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Umenielewa?
Vita imeisha. Fanya hivi Paulo, weka Biblia ya Kiarabu kado na ya Kiswahili kado. Usifungue zote mbili.
Haya.
Kwa hiyo haya, dakika zangu zinaisha.
Na kuongeza moja. Na kuongeza moja.
Soma Yohana 1:1.
Inasema hivi.
Soma kwa Kiarabu na usitafsiri.
Fil bidai kana alkalimati. Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Usitafsiri Paulo.
Ninasoma mbili kwa limoja mwalimu. Kiswahili na Kiarabu kwa limoja.
Unasoma, ngoja kidogo. Wewe soma tu Kiarabu, mimi ni tafsiri.
Aya, fil bad'i kana alkalimati.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, kuwa kwa Mungu,
wakana alkalimatu Allah,
naye neno alikuwa Allah. Swali yangu sasa katika hoja, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo lazima mtuseme. Asante, Mungu awabariki.
Bwana.